Kasheshe.
You're not allowed.
Mhm.
Na kila nyumba inatakiwa kuwa na picha ya president. Eh? Na mnaweza mkapigwa msako hata saa 8 ya usiku, wanakuja tu kukagua ile picha, ikikutwa na vumbi adhabu yake ni kifo.
Unasemaje?
Ehe. Yaani kila nyumba ina picha ya Kim Jong Un president, na mnaweza mkapigwa ambush na polisi.
Ndio. Mhm. Yaani tuseme yani nyumba ya raia wa kawaida.
Ehe.
Mhm.
Like kama vile wewe kwako unatakiwa kuwa na picha ya president, na unaweza ukapigwa ambush hata saa 8 usiku na polisi, na wasije kusaka kitu chochote,
Mm. Mhm. Mhm.
Mhm.
lakini wakaja kukagua kama una picha ya rais.
Picha ya rais.
Moja. Cha pili, wakiigusa na kuona ina vumbi, adhabu yako ni kifo.
Halo.
No.
Yeah. Upo hapo. Sasa tuachane na hayo kwa sababu hayo sio sana kwenye masuala ya michezo.
Mm, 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 mm.
Kilichonistaajabisha, unajua wale walikuwa hawaruhusiwi kuangalia vitu vya kutoka nje ya mataifa ya North Korea.
Of course.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa ina include pia mpira wa miguu.
Mpira. So tuseme kama World Cup hivi haiwahusu.
Ni vitu ambavyo wao hawavihusiani navyo unless timu yao ina participate.
What?
Ehe. Kwa hiyo sasa hivi Kim Jong Un amekubali ligi ya Uingereza kuonyeshwa North Korea, lakini kwa masharti.
Oh.
Sasa hayo masharti hayo ndo tuyaangalie.
Mhm.
Sharti la kwanza, wote tunafahamu mpira unachezwa kwa dakika 90.
Uh-huh. Oh yeah.
Yeah?
Mhm.
Mm.
Lakini sharti la kwanza, mechi ile haitaonyeshwa kwa dakika 90, ni dakika 60.
Lisali moja.
Kwa hiyo you'll miss out dakika 30.
Uh-huh.
Sharti la kwanza.
Mhm.
Sharti la pili, hiyo mechi haitaonyeshwa live, ni recorded.
Mm?
Yeah. Kwa hiyo mtaonyeshwa recorded match kwa
Sio
Baada ya mechi
dakika
live.
kufanyika.
no live broadcasting, ni recorded. Upo?
Uh-huh.
Kwa hiyo kama unajua leo kuna mechi sijui klabu bingwa za leo, manake wao wataziona kama ni baadaye zikiisha ama ni kesho. Hawaangalii live pamoja na ulimwengu mwingine. You get the point?
Okay.
Mhm.
Na wataangalia hiyo mechi kwa dakika 60 sio 90. Sawa? Lakini cha pili, zile mechi zikiwa recorded zitakuwa edited. Picha yoyote itakayomuonyesha mchezaji wa South Korea inabidi isionekane.
Hey!
Kwa mfano, mechi za Tottenham ambao wao wana mchezaji wa South Korea, Son Heung-min, hapaswi kuonekana.
Mhm.
Kwa kama watakuja kuona mechi ya Tottenham, lakini vipande vyote ambavyo Son kaonekana vinakatwa.
Hasa kwa sababu gani yani?
Ndio hivyo walivyo.
Of course kuna vita kati ya South na North Korea, but that don't make sense.
Yeah. Kabisa.
It doesn't make sense kabisa.
Yani haingia akilini.
Mbali na hapo,
Mhm.
chochote kitakachoonyesha alama ya LGBTQ mnaita, hakipaswi kuonekana.
Mm. Hey.
Kwa hiyo ile mechi inavyokuwa recorded, maana yake hivyo vitu vyote vinaondolewa. Mchezaji wa South Korea asionekane.
Eh,
Aha.
Hivyo vitu vya sijui nini visionekane.
Mm.
Na mechi itakuwa kwa dakika 60 na sio 90.
90
90.
Na mechi haiwezi kuwa live, itakuwa recorded.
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 Hiyo ndo masharti ni hayo. So you take it or leave it.
Nafikiri kuishi North Korea it's really hard. Na sijui yani naona watu wa kule wanaishi maisha magumu sana. Kati ya nchi ambayo nafikiri wanaishi maisha ambayo hawana uhuru ni North Korea.
Exactly.
Mm.
And sijajuaga sababu ni nini ya rais wao kufanyaga hivyo. Yaani mpaka sasa hivi hainiingiagi akilini.
Sijui, labda wanaofuatilia zaidi. Natamani nimpate mtu kutoka North Korea ambaye labda anaweza ka expose hivyo vitu kueleza. Lakini sasa nadhani usalama wake utakuwa mdogo sana.
Atauliwa. Exactly.
Of course, yeah.
Kwa sababu kule hata kama ni mtu unaenda uruhusiwi kwenda na vitu sijui simu sijui nini nini, you're not allowed.
Eh.
Simu kama yani hata kama wewe ni mgeni kwenye ile nchi.
Ndo swali langu linaenda. How do they treat wageni
Na watakuwa unaenda sasa. Ukiwa
kwao?
Unaingia wewe kama wewe.
unajua.
Kwa hiyo hata mimi kwa mfano nikienda
No phone no nini?
No.
nafata masharti ya raia wa kawaida.
Ya North. Yaani wewe hutakiwi kwenda na simu, hutakiwi kwenda na kamera, hutakiwi kwenda na chochote.
Eh?
Yeah, if you're going it's wewe ni wewe.
Kufanya nini sasa?
Si inawezekana labda una shughuli zako zimekupeleka.
Hakuna shule yoyote North.
Hakuna shughuli yoyote ndugu yangu.
Sasa hamna simu hao yani.
Kwanza unajua wanavyoongeaga. Okay, mimi I've learned so much about history ya Korea kupitia hizi movies na series na nini.
Movie zao ya.
Yeah. The way they talk, wewe mwenyewe kamzahamida.
Kama sauti inatokea huku alafu mdomo unacheza kidogo sana.
Wanavyoongea. Anyangoseo. Yaani kama ninasema mimi hapa naitwa Alia.
Hivyo.
Mimi hapa ninapoishi ni Tanzania. Mimi hapa, yani ndo wanavyoongea hivyo.
Ni mimi hapa.
No, yani wanavyoongea ni wanaongea kwa yani
Hiyo toni yao, kituo
Kwa
toni yao kwa
kituo.
kidanki.
kituo.
Kwa hiyo ndio hivyo.
You know?
Kwa wapenzi wa mpira wa miguu kule wataona ligi ya Uingereza kwa masharti hayo.
Lakini wao hawachezi, hawaruhusiwi kucheza ligi za nje.
Hawachezi.
Do they even have michezo kwao?
Wana mpira wa miguu, wana timu za taifa, na tena they have a very strong national team mpira wa miguu kwa wanawake.
Oh.
Korea DPR wenyewe wanajitaga Korea DPR. They are very strong. Kwenye timu za wanawake za mpira wa miguu, North Korea one of the strongest team. Hicho ni kitu cha kushangaza sana. Wana participate World Cup several times.
Lakini not only kwenye nini yao. Oh, World Cup wana participate.
Yeah, they do participate World Cup ya wanawake, hata World Cup ya wanaume wali participate mara moja ilikuwa mwaka, was it 2010 something like.
Lakini nilikuwa nasema sio mpira tu. Inavyosemekana, wanawake wa North Korea, they're very strong. Na I don't know if I'm right au vipi, nasikia lazima upite military wote.
Wote jeshini, wote. Yeah.
Kwa hivyo ni they are very strong.
Sasa hiyo ni iko North na South pia. Hata wewe kama wewe sijui ni msanii, ukifika umri wa kwenda jeshini you have to go.
Oh yeah.
Miaka yako hiyo.
Miwili.
Miwili. Yeah.
Aha.
Kwa hiyo hata kwa mfano ukiwa kama let's say kwa South Korea, umeona kama huyu mchezaji Son Heung-min ambaye yuko Tottenham ni star. Kwao ni star mkubwa sana. Kwa yule alipewa msamaha wa muda fulani kwamba kutokana na issue zako uko nje uko kikazi, lakini it doesn't mean hautopita. Ni
Unapita.
Lazima upite.
utapita, ila tu unadhani wanaendaga kuanzia miaka, ukifika miaka 21.
Ila sio kwa muda huu.
It's a must. Yani hiyo haina mambo.
You have
Kwa hiyo unapewa, unasogezewa muda mbele kutokana na shughuli zako, labda na hawa wanamuziki wanasogezewa muda mbele kidogo, lakini kule ni lazima uende, hapa kwepeki.
Hata wasanii wakubwa wa South Korea, ambao wanafanya mziki, wanafanya movie, kina Lee Min-ho, kina Lee Seung-gi.
Wafuatiliaji wa movie za Korea.
Yeah, sisi tunaangalia movie za Kikorea tunawajua. Hata wao kuna kipindi they took a break like 2 years, wanaenda military.
Unakuwa
Yeah.
And they don't even hide. Iko wazi kabisa. Yaani kwamba 2
Hiyo ni must.
ni sheria.
years, 2 years mimi nitakuwa jeshini ndugu zangu. Kwa hivyo you're gonna miss.
Bila kujali kwamba sijui umepata ajira sehemu nyingine unafanyaje, no. Yani hiyo it's a must kwa kila mzaliwa au raia, hiyo ni must.
So story ilikuwa ni nini?
Story of course ilikuwa ni hapo kueleza masharti ambayo Kim Jong Un ameyaweka kwa watu ambao wanapenda mpira, kujua kwamba mpira sasa wataruhusiwa kuona, lakini kwa masharti hayo ya recorded moja, mbili, mtaangalia dakika 60 badala ya 90.
Dakika 60, saa moja manake.
Kwa kuna nusu saa mtaikosa, lakini pia mtaangalia mechi ambayo iko edited vile vile, kwa kuna baadhi ya vitu vitakuwa vimetolewa.
Yeah. Ah, sasa ndo kuna, yani kutakuwa kuna utamu gani sasa hapo jamani?
Kwa wao, kwa sababu ni vitu ambavyo kwa vioni wanaweza kaona utamu.
Wala ni kawaida tu.
Kwa hiyo sasa hizo dakika 60 George, yani inakuwaje? Yani mnakuwa mnaangalia mwanzo, mnakuwa mnaangalia mwisho.
Hiyo 30 inakuwaje?
Sasa sijajua kama mnaangalia mwanzo au mwisho, lakini I think itakuwa ni dakika ya kwanza mpaka ya 60.
He?
Obviously.
Kwa hiyo mwisho hautoona nani kashinda.
Wewe mwisho huko ndo utakuja kujua baadaye. Sijui kama watakuwa wanaanzia 30 kwenda 90, hiyo ndo bado haijafahamika.
Na mapumziko manake itakuwa hakuna kwa sababu ni edited.
Sasa kwa sababu ni edited, wanaweza kawa wanatoa half time. Kwa sababu ile half time si maana yake kuna uchambuzi kutoka kwa watu studio. Kwa hiyo hicho ni
Yeah.
Yeah.
kitu ambacho wao hawakitaki pia kukiona. Kwa hiyo it's like hicho kinaweza kikatolewa.
Lakini katika marais ambao ni
Wenyewe wanampenda, lakini wanajua aina yao ya maisha.
na washazoea.
Na washazoea, yeah.
Washazoea, ya wamekuwa huko kwa miaka mingi, kwa washazoea. Kwa sababu si ni mtoto ambaye kaja kuchukua kutoka kwa baba na aliua mjomba wake ambaye alikuwa amefanya jaribio la kufanya.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo wanajua wenyewe jinsi wanavyoishi.
Ooh.
Okay.
Yeah.
So that's it kwenye off pitch.
Anyways.
That's it kwenye off pitch leo.
Okay, jamani.
Tukianza kuangalia recorded hapa tutaelewana.
Yani si ndio nasema yani inakuwaje kwamba yani
Hapa tuanze kuwekewa kwamba ni recorded tu ndugu zangu.
Tanzania tuanze na sisi kupewa recorded, tuangalie mechi
Watu wataandamana
nisi pale kwa Mkapa
dakika 60.
kwa kweli.
itakuwaje?
Wataandamana.
Kwa Mkapa twendeni.
Maana yake ni kwamba watu watakuwa wanaenda kama kawaida. Kwa wale waliokuwepo pale ndio wataweza kushuhudia live. Wao inakuwaje nini sijaelewa.
Yaani hapo maana yake unajua wale ligi ya ndani wanaangalia as usual. Lakini zile ligi za nje, kwa sababu kwa mfano kuna ligi pendwa duniani, let's say kama vile Uingereza, sijui Hispania, wapi, ehe.
Ah, okay. Hapo nimeelewa. Ndio watazirekodi.
Kwa zile wale walikuwa hazionagi.
Wawazioni kabisa. Ah, okay.
Walikuwa hazionagi. Kwa sasa wameruhusiwa kwamba zitaanza kwa broadcasted hapa, lakini kwa masharti haya. Kwa saizi wale wa Korea nao wataanza kuangalia kina Manchester, kina nani, lakini kwa dakika 60.
Kashesh. Tusubiri tuone. Pengine wanaweza wakaja wakaongeza hata wasionekane.
Na kukiwa na mchezaji wa South Korea, cancel.
Anatolewa.
Kwa sababu akionekana inakuwaje?
Kwao hawakubaliani haya maswala. North na South kama vile unavyojua.
Wana bifu jamani, bifu lao zito sana.
Zito. Lakini pia ukiangalia wale ni kama South na North kuna watu ambao ni ndugu. Kwa sababu wakati wa kugawa mipaka yao kuna koo walizikata. Kwa hiyo ilikuwa wakati inagawanyishwa kama wewe uko huko, hata kama mlikuwa mnafahamiana, wewe ndio tayari ushakuwa huko. Huo ndugu yako haukumsahau. Hamna tena. Kwa hiyo wapo watu ambao ni ndugu lakini walitenganishwa.
The Switch.